Niko na mimba na ukae ukijua niko na mimba na mimi na wewe hatuachani.
Lakini si
Au mimi na wewe mimi nimesema niko na mimba na hatuachani.
like, angalia,
So mimba ni ya huyu.
Mimba ni yake. Na by the way hatuachani.
Kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa. Ah, Grace.
Hatuachani, hatuachani.
Grace, kuja tuongee.
Niko na mimba. No, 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 I'm done.
Kuja Grace.
I'm just done.
mwache aende, mwache aende.
Niko na mimba.
Grace.
Na watu waache kunitusi. Hii ni maisha yangu.
Mimi sija confirm na sina uhakika kama uko na mimba.
Tuende basi tukaconfirm hospitali.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers, so kindly guza subscribe button tufike 50K tukisonga na tukienda mbele. So guys, today I'm here with another episode. So Grace here called me tumekuwa tukihave some issues about this loyalty test tulifanyanga, na I'm here kwamba ku make sure kwamba after doing a loyalty test na make sure that the families reconcile, na penye kuna shida we make sure like we make it inakuwa poa na tunarekebisha everything inakuwa fiti. So last time venye kulienda, I think mliona Grace huku nifanyia poa. Mi the reality nakuja hapa na nasema, but for me, because I'm the one who started doing this thing, mi nitakuja tu. Hata kama mtanifanyia kitu mbaya, mi nitakuja tu. Hata mkinitusi, mi I'm here, I'll come na nisikize kila kitu. So Grace, you said like I was to come here, like there's something ulikuwa unataka kusema, and that's why I'm here. And my fans will like to know what's happening na kila kitu wakiendelea kufuatilia wakijua what's happening, and that's why I'm here. So guys, nimekuja hapa, nimemeet Grace hapa wakiwa na Abdullah. So I needed to know like what they were saying, and that's why niko hapa. So kindly remember to stay tuned hadi mwisho. Remember to like that button, alafu weka hapo comment hapo chini, zinani helpingi sana and I know on what to do next, and the advices zinasaidia sana. Grace, mambo?
Poa.
Abdullah, sasa?
Poa sana.
So Abdullah, I don't know if Grace alikwambia kwamba nilikuwa nikuje, but mimi nimekuja hapo chini nikamwambia let's go huko juu because there's a thing nilikuwa nataka kuniambia, nikamwambia tukuje hapa juu, na Grace hakuwa anataka niingie kwa nyumba, but it's okay. Nikasema it's sawa, tukuje huku juu tufanye huku juu. So ukoje Abdullah?
Mi niko sawa.
Na naona umeshikana, ni mapenzi nini?
Ah, amenipangia.
Nimekukwamilia nini?
Hmm?
Nimekukwamilia nini? Hutaki kushikwa?
Mimi hata sitaki kushikwa, siko kwa mood kabisa.
Huyo kwa moods nini? Lazima utake. Na kushika cha lazima.
Lakini basi niambie, mimi nimesikia
Okay. Okay.
Wewe kaa hapa nikushike.
mnanihitaji, niambie
Okay, Grace, kwaje?
Niko poa.
So there's a thing umeniita hapo kuniambia like you wanted to say, and that's why I'm here. And I'm here, everything mtaniita, nikiitwa huko na Bella kuna kitu nataka kuniambia, lazima nitafika huko nisikize. Bella for now feel poa, ndo maana sijafika kwake. Guys, mzashindwa mbona sijafika kwa Bella. Bella feel poa and that's why niko hapa.
Mbona ukikuja hapa lazima uongelelee Bella?
I have to. This unajua kitu na combine sisi wote.
Si uende uongelelee Bella huko kwake. Lazima ukuje kumuongelelea hapa.
sasa, nawe atakosaje kumuongelelea Bella lakini.
So unajua mi lazima nimuongelee Bella because we are here because of Bella.
Unanichafua
This thing
Si ndio?
tu roho.
started from Bella.
Unanichafua tu roho. Basi kama ilianza na Bella, sikuwa uko na Bella basi.
Okay, sawa basi. Let's say check imetuleta hapa basi.
Lakini usiongelelee Bella.
But Bella ako connected into this thing, Grace.
Lakini bado usimuongelelee.
Wewe ongea chenye umetuitia ni nini? Ongea.
Usinipigie kelele tafadhali.
Sisi tunakupigia kelele, wewe sema.
Usijaribu kunipigia kelele.
Hatuna muda, hatuna muda.
Sawa, kama una akili uniambie, usinipigie kelele.
Kama ongea useme pia tuende.
Na nikisema siongei, na nikisema siongei.
Ha? Si tunaondoka kwani tunakubembeleza?
Na si uende.
Ha?
Enda.
Wewe useme.
Sisemi.
Wewe unasemaje?
Ah, so iko hivi. Acha nikwambie, sijakuja hapa tu like tuanze tena kubishana ama kitu kingine. I'm here.
Na sasa si aongee chenye
Yeah, ndio maana niko hapa. Uniambie Grace nimenitia hapa nisikize. Tuone ka solution. Unajua ndio maana mimi nakuja, si kitu kingine. Mimi ningekuwa like niko na yule mtu anaweka things to the heart, ningekosa kukuja. But because naeka to the thing, because I started this thing, I have to come here nisikie Grace anasema nini, Abdullah anasema nini, na huyo mwingine unataka niseme Bella anasema nini, then we come here tunaongea.
sasa mbona nakataa?
Sawa? That's the rule of sanitization. Ndio tunafanyanga hivyo.
Sawa basi ongee.
Kama ni follow ups tunakuja tuna make sure tunasikiza cha wanasema, then tuna weigh up kila kitu, then we know. Sawa? So Grace, what's the big reason ambayo umenitia hapa?
Mimi nakuita juu sijui ni kwa nini watu wananitusi. Sielewi mbona watu wananitusi. Kama nilikuwa na bwana na watoto, sio ni life nyingine ishapita. Hii si ni life yangu hapa hivi ingine. Na mimi niko na bwanangu na kuna vile nitamwacha ati juu ya Bella. Wewe unaweza acha bwanako juu ya mwanamke mwingine. Mimi siwezi acha bwanangu na si uko ready kumwacha.
So the reason as to why umeniita hapa ni juu ya watu wanakutusi.
Yeah.
Haje wanakutusi aje?
Sijui mimi ni malaya, sijui mimi nini. Kama mimi ni malaya ni sawa. Acha nikae na bwanangu nikiwa tu malaya.
So unajua the fans wako wamerage because you did a lot test ya kwanza Na hakukuenda venye kulienda vibaya, si ndio? So the time tuna meet mimi na wewe uliniambia another different name.
Lakini hiyo ni kitu ishapita. Hiyo ni kitu ishapita. Nisha move on na maisha yangu. Kwa hivyo ni maisha yangu ingine.
Mbona inakaa like kuja move on?
Sija move on kivipi na nisha move on, niko na mwanaume mwingine.
So unajua katika ndoa ni kukubaliana. Huyu aseme niko na wife, huyu aseme niko na nini. But juzi vile tumekuja kuna taswishi imetokea hapo, like ni kama hamuingiani, unaona? Eh?
Hatuingiani kivipi?
Ni kama like upati Abdullah time yake aji express.
Aje express kwa nini?
Abdullah aongea like yeye anafaa kuongea nini. Unaona? Inakuwa like akikuja hapa unamcontrol like aongee, unaambia Abdullah unafaa kuongea.
Nimpatie.
Abdullah akitaka kutoa uamuzi wake una
Mi sina mambo mengi. Mimi chenye kimenileta ni aseme chenye ametuitia.
Ndio hiyo nimesema. Kwa nini watu wananitusi?
Wewe sasa kutukana sisi inatuhusu nini?
Sisi tunapendwa, tunapendana.
Sisi wewe ndio unatukana.
So unafurahia nikitukanwa? Unafurahia nikitukanwa, si ndio?
Wewe mwenyewe unajua ulifanya nini ndio sasa unatukana, unaelewa?
Nilifanya nini? Nilifanya nini?
Sasa tukani.
Mimi sasa sijui mbona wakutusi kwa sababu wewe ni mjinga, ni wana wakutusi.
Sasa pia ndio unalipiza kunitukana mimi.
Eh, nalipiza kwa sababu nihurumii na mimi bibi yako na unaona kama natusiwa.
Nakuhurumia na mimi
so anafaa Abdullah anafaa kuje fans wakikutusi huko anakuja na ku like anawaambia wacha kumtusi.
Si anafaa nihurumie.
Anafaa fanya hivyo.
Sasa mimi nakuhurumia.
Si ati anaongeongea kama mjinga na mimi bibi yake.
Sasa nikuhurumie bado unanitusi mimi, nikuhurumie tena?
Hutaki kutusiwa?
Mimi sitaki.
Mimi lazima nikutusi basi. Nitakuwa nalipisha na wewe.
Tusi tena, mtusi tena basi. Mtusi.
So Grace umesema wewe na Abdullah hamwachani kamwe.
Hatuachani kabisa. Na kama kuna kitu Abdul hajui, niko na mimba.
Eti nini?
Eh, niko na mimba. Mm.
Ilete.
Wait a minute.
Ilete.
Wait a minute. Unasema vipi?
Niko na mimba.
Mimi hadi sikuelewi.
Eti?
Niko na mimba.
Mimi sijui.
Niliconfirm jana.
Mimba nini?
Niko na mimba. Mimba inakuanga ya nusu, kuwe mjinga. Umeanza kuwa mjinga by the way.
Wewe utajua mwenyewe. Mimi sijui mambo.
Umeanza kuwa mjinga, niko na mimba.
Mimi sijui mambo. Wewe mimba nini? Mimba nini?
Silalangi na wewe?
Hmm?
Silalangi na wewe?
Hata kama lakini
Wakati tunakuanga ukilala na mimi ukisema ya hapo hapo kwangu unajua kama nitapata mimba. Hiyo damu unakuanga ukisikia ndio hiyo sasa ni mimba.
So wait a minute, Grace.
patie mwenyewe niweke kwa patie mimba sasa.
Wajua siku like umeanza kuleta a thing yenye unataka kuwekelea so that the other story kuje.
Mimi nimwekelea kwa nini? Si twende hosi basi tupime.
Like isikuwe ni kama ni Bella juu amekuja hapo. You want to
Sasa mimi
Mimi sasa naweza
say
nitajuaje tu niambie niko na mimba, niko na mimba, kwani mimba inaokotwa ama?
tulikuwa tunalala na wewe na CD.
Hmm?
Tulikuwa tunalala na wewe CD tukitumia CD.
Hadi sikumbuki hebu.
Ukumbuki? Hiyo mwaka mmoja tumekaa na wewe tulikuwa tunatumia CD tukidinyana.
Mimi sikumbuki.
Tumia akili bro, sawa, tumia akili, niko na mimba.
so iko hivi. Unajua kuna kitu mimi nashinda ku understand. Unaelewa?
Na usijaribu kutaja Bella hapa pia wewe.
Mimi sijataja mimi chenye
Ni huyu ndo namwambia, sijaongea na wewe.
Abdullah, wacha nikwambie, Abdullah ameniita kando akaniambia kwamba katika ile nyumba mmekaa miezi 2 kwa nyumba, lakini katika mahusiano umekuwa 1 month.
Weka tu kijua niko na mimba.
Si ndio?
It doesn't matter. Bado tulikuwa tunakulana.
Mbona haukuniambia hivyo wewe?
Ndio, si tulikuwa tunakulana sana.
So hapo mbeleni mlikuwa mnakulana bado. Meaning, wacha
wewe mimi
Tena sana, si ndio? Tulikuwa tunakulana.
nikwambie Grace, meaning ukifanywa that loyalty test ya juzi ulikuwa bado na huyu.
wewe sasa angalia
Loyalty test gani?
Director Jesse alifanya loyalty test.
So,
Meaning pia ulikuwa na cheating na huyu, ulikuwa na huyu kando, other than kuwa na huyo mwingine. Ulikuwa unajua kuna bwana mwingine?
huyu.
Eh.
Mimi sikwambia, mimi sikujua. Si yeye alikuja mpaka akadanganya hata jina. Unaelewa?
So katika hiyo nyumba hiyo miezi 2 mmekaa na yeye. Eh? Au kwa hiyo ulisema alikwambia like ako na watoto. But ulikuwa unajua kwamba alifanywa that loyalty test na alikuwa na watoto.
Nilikuwa najua hivyo.
alafu sasa niko na mimba.
So katika hey, this thing wacha niwaambie. Eh? Unajua mimi nashindwa ku understand. That means ukifanywa a loyalty test na Director J, you are still cheating.
I wasn't cheating.
Then why huyu anatokea wapi kama huko na cheat?
Mambo yake amezoea mpaka hiyo mimba mimi sijui kama ni
It doesn't. Mimi niko na mimba na ukae ukijua niko na mimba na mimi na wewe hatuachani.
lakini si
Au mimi na wewe mimi nimesema niko na mimba na hatuachani.
like angalia.
So mimba ni ya huyu.
Eh, mimba ni yake. Na by the way hatuachani.
Kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa. Ah, Grace.
Hatuachani, hatuachani.
Grace, kuja tuongee.
Niko na mimba. No, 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 I'm done.
Kuja Grace.
I'm just done.
Mwache aende, mwache aende.
Niko na mimba.
Grace. We should talk. Bro, hii story naona inakuwa vipi? Grace ametoka hapa ameenda na hataki kuongea kabisa.
Sasa yeye ndo ametuita alafu sasa ameenda, mimi nitafanyaje? Ananiambia story zingine hata mimi sijui sasa kama ni ukweli ama ni uongo. Mtu anakuja anakuambia ana mimba tayari, kwani nitajuaje mimi sasa? Unaelewa?
So, acha nikwambie. Jana na ameamua kuangalia ako na mimba, siku zingine hamjai angalia mavipi. So
Mbona asiniambie mpaka aje kuambia wewe hapa? Si angeniambia mimi kama anasema ni bwanake, anaambie vizuri bila hata kujua polepole, ama hata kama angenitext ningejua.
Yaani anakuja ananiambia ana mimba alafu anaenda. Sasa ndo nini?
So wacha nikuulize, wewe mkiwa kwa nyumba kutoka jana hadi sasa hajakuambia kitu chochote iko related na mimba?
Hajaniambia mimi hadi venye wewe unapata hiyo habari sasa hii kwa ana mimba, pia mimi ndo naanza kusikia sasa hii. Unaelewa? Maybe hiyo ndo alikuwa ametuitia alafu anasingizia mambo ya kutukanwa, sijui anafanywa nini, mimi sielewi. Lakini ungemtafuta, ungemuita huko tukakuja tukamaliza. Maana mimi mkinitafuta tena mkiniita siku nyingine.
Hebu acha jaribu kumtaka, acha kumwangalia. Kuja tuongee tafadhali. Si ati ni kitu kingine tafadhali. Kuja tu tuongee. Tumalize tu mbio na tumalize hivyo. So acha rudi hapa tusummarize kitu mbio mbio tumalize.
Wewe unatuita hapa alafu unapoteza poteza muda wetu, sijui unaenda.
Si nimeshasema kenye nilikuwa nataka kusema. Si nimesema kenye nilikuwa nataka kusema.
So
Sasa mbona unatoka hatujamaliza?
Bora nimeshasema niko na mimba, sio kitu nilikuwa nilikwambia.
wewe kitu tulikuwa nitia hapa ni juu ya kusema uko na mimba, si kitu kingine.
Ndio akaye akijua na watu waache kunitusi. Hii ni maisha yangu.
Mimi sija confirm na sina uhakika kama uko na mimba.
Tuende basi tukaconfirm hospitali.
So mnataka mpime ndio mwambie. Wacha niulize, katika hii miezi miwili mbona jana ndio ukaamua like kuja kumwambia uko na mimba?
Sasa nimemwambia.
Mbona hukuniambia muda wote mpaka umekuja kuniambia hapa?
Kwani hiyo mimba iko na miezi ngapi ndio unasema sikukwambia muda wote?
Mimi sijui sasa ndio vitu nafaa kuniambia.
Si unaona hujui basi tumia akili. Nikwambia acha kuwa mjinga, imagine.
So
Mimi usinitukane na tukane.
Nisikutukane nini? Na mbona basi ufikiri?
Mimi sifikirii ama ni wewe ndio ufikirii.
Ufikiri, au fikiri imagine.
Ungenitext basi wananiambia niko na mimba.
Na kutext na tuko na wewe nyumba moja, kwani ufikiri?
mbona wewe jana hukumwambia ama umeamua kuja useme on camera so that the people may know uko na mimba?
Mimba inafai. No.
Singemwambia peke yake.
Mimba inafai kuwa surprise. So that's why I made it to be a
Hata
So umeamua like kuja
surprise.
surprise gani?
msurprise because of the camera na Juma fans wamekuingilia sana ndio kama kuja
Na niwaambie that like the reason why nimesema niko na mimba ndio wajue siachani na huyu mwanaume kwa sababu niko na mimba yake. Na simuache.
Huyu mtu ako na vitu zake, unaelewa?
Niko na vitu zangu nini?
Ako na mambo yake.
Na imagine hatuachani.
Unanipotezea muda.
Imagine hatuachani. Mimi na wewe hatuachani.
Yaani umeamua tu ukae tu kifuniko ya gas.
Yeah, hatuachani.
Utajua.
So sijui I don't know on what to say this, eh? Bella ako na mtoto wako, si ndio?
Uko naye.
Na wewe uko na uamuzi mwingine wa kutaka kurudisha Bella because of uko na mtoto ama bado unampenda? Yaani hauna cha kusema, tuseme tu hauna cha kusema. Eh?
Sikia nikwambie.
Eh? Niambie.
Unajua kitu chenye hamjui? Bella alikuwa bibi yangu, unaelewa? Hadi alikuwa bibi yangu,
Alikuwa. But akienda bado alikuwa bibi yako, si ndio?
alikuwa bibi yangu hadi story ya kwenda Saudia ilikuwa ni kwenda kutafutia mtoto, unaelewa?
Sasa acha niulize, amku divorce ama kufanya kitu kingine ama mkosane kitu kingine?
Hamja divorce wala nini sisi.
Then sasa wewe mbona ukaamua like ulete huyo aingie na ukijua yule yako? Si mimi pia wewe ni cheater.
Ni umalaya anakuanga nayo.
Sisi
So, I'm in this.
wewe ushampata na dem mwingine?
Na lazima utakubali. Si ni umalaya uko nayo. Mbona ukungojea bibi yako atoke Saudi basi? Ukuta watu kutombana, hiyo kutombana ndio imeleta mtoto basi tulia hapo. Lazima ulee huyu mtoto.
Jesus Christ of Nazareth.
Unapenda utamu, utamu unapenda na mtoto lazima utalea. Na mimi imagine uniambii kitu.
Mimi angalia seti nakataa mtoto, unaelewa?
Unafanya nini? Mbona unapeana excuse ni kama tuko tunakulana.
Lakini mimi I'm not sure, mimi I'm not sure.
Ah, nyosha.
Unajua vitu zako
Kama si yako ni babako. Kama si yako ni babako. Unakataa nini?
babako unamjua babako.
Unakataa nini? Unakataa nini? Lazima ulete.
Bro, yani mimba tu umekataa kabisa, hiyo si yako kabisa.
Mimi seti nakataa mimba.
Eh?
Mimi seti nakataa mimba.
Eh.
Lakini nataka confirm mimi vitu zake ameshinda kidanganya, unaelewa?
Ukikataa mimba, sawa, twende basi hospitali tuconfirm kama uko na mimba.
Maybe
Yaani na wewe mimba ulikuwa umeificha kwa hiyo miezi yote, alafu
mimi nashangaa.
Kwani iko na miezi ngapi?
Wewe
mimi sijui
Iko na mwezi.
si ndio unajua.
mimba yako iko na mwezi.
Iko na mwezi. Yeah.
Bro, hapo mambo yanazidi kwenda mrama bro.
Angalia mimi.
Eh? Bro, penye nakukosolea ni hapa. Kama ulikuwa na mpenzi ako Saudia, sijui mbona wacha niulize sasa hapa ndo swali linakuja.
Angemgoja. Yeah.
Wewe ndio ulikatia huyu ama huyu ndio alikatia huyu?
Yeye ndo alinikatia, umalaya wake ndo ulinikatia. Sasa mbona hakungojea bibi
Bro, wewe ndio ulikatia.
Wewe sio ndio ulijileta.
yako? Mbona hukungojea bwana bibi yako arudi? Eh? Ukikataa hii mimba ulete babako akuwe baba ya mtoto. Juu hii mimba ni yenu na itabaki kwenu.
Nitakuletea babangu.
We, enda umlete.
Sawa.
Unataka leta babake alee mtoto.
Amlete. Si mimba ni yao, ni damu yao.
Sasa mkiwa katika matendo yenu ya kingono huko, baba yenu hakuwa, hakuna mtu alikuwa.
Hakuwa na mbona basi anakataa mimba? Si ni damu yao.
Mimi sikia nikwambie seti nakataa mimba ama nakataa mtoto ama nini, unaelewa? Lakini issue nini? Mimi siko sure kama kuna mimba. Alafu kitu kingine
Haki mimi nachukia mwanaume mjinga.
I'm not sure mpaka ni confirm nijue.
Na si tuende basi tupime. Kwani kupima ni dakika ngapi? Twende tupime.
Sawa.
Eh.
Nitapima ni confirm alafu nitajua mimi mwenyewe cha kufanya.
Tupime. Eh, utajua wewe mwenyewe cha kufanya, twende.
Lakini pia Bella simwachi.
Wewe sema tu Bella umwache, lakini kwa nyumba yangu wakae. Chukueni nyumba yenu mkae, lakini si kwa nyumba yangu.
Ule elewa yule ni bibi yangu.
Kwa hivyo na mimi ni
So hao watu ni mabibi wako.
Au huyu ngoja
Bella amekuzalia. Bella amekuzalia na mimi hapa niko na mimba yako.
So iko hivi.
Tofauti ni nini?
Iko hivi.
hiyo mimba sija confirm, tukiconfirm ndo tutajua.
Uta confirm. Eh, utaende tu confirm saa hii.
Sawa.
Eh.
As long as unaishi na yeye katika nyumba moja, katika paa moja, ni bibi yako. Na kama mnalala ni bibi yako.
Ah, wewe ndio unamtetea.
Sawa bro? Ah, simtetei.
Ona,
Mimi siko hapa kutetea mtu mwingine. The thing is,
ngoja
Ananitetea nini? Alikuwa ananikula na wewe?
mimi nasema the reality.
Alikuwa ananikula na wewe?
mimi nitajuaje mwanzo?
Ananitetea nini?
Mimi nasema the reality.
Eh.
Sawa bro? Mimi nasema the things vile ziko. Sawa? And tuko hapa kama watu wakubwa. Sawa, wewe unasema hautakubali mimba before ipime.
Eh, yani I have to confirm, I have to confirm.
Eh, twende tupime saa hii. Twende tupime saa hii. Na bora usinitishe pesa ya kupima juu unanga pesa.
Unataka tuende tukapime?
Atoe pesa yeye mwenyewe apime mimba.
Kwani mimi ndo na mimba?
Tuende tupime.
Eh.
Kupima ni 50 bob peke yake.
Kwani mimi ndo niko na
Anipatie atoe
Si pesa mingi.
mimi ndo sikia, mimi ndo niko na mimba.
hiyo 50 bob.
Ah, haina shida.
Si unaona unataka confirm?
Haina shida. Let's do this.
Wewe unataka confirm?
Hata unataka kupima, sio?
Eh.
Wataka kupima. Uko ready tupime?
Mimi niko ready.
My camera lady. Si twende tukapime basi wenzanguni, twende. Twende tupime.
Mwanaume mjinga.
Twende guys.
Jinga
Wacha tukapime.
Kikataa mimba unaniletea baba
Twende.
jinga.
yako.
Twende.
Umbwa eh, unaniletea baba yako.
Sasa msitusiane tafadhali.
Na mtusi, mwanaume hana akili.
Kuja twende. Kuja twende.